Maji!
Hakika Daktari Samia, Mungu amempa nafasi ya kuona beyond macho ya mwilini. Mradi huu unadhihirisha kwamba Daktari Samia anaona hata kule ambako hakuwahi kufika. Ameona machozi ya kina mama wanaotegemea punda kubeba maji kwa masafa marefu. Ameona maumivu ya kina mama wanaotumia muda mwingi kutembea kuyatafuta maji katika umbali mrefu. Miradi hii inadhihirisha ya mapenzi mema mazuri makubwa alionayo kwa wananchi anaoongoza. Ni jambo rahisi tu kumaliza na kuweka maji kwa watu wa mjini ambao tena wao wana uwezo wa kuongea na vyombo vya habari, wanaweza wakapiga kelele wakafunga na barabara, lakini wananchi wa vijijini ni watiifu, ni waaminifu na ni wavumilivu kwa kiasi ambacho kitendo cha yeye kuona umuhimu wa kuleta mradi huu wa visima vijijini ni hakika ni mapenzi mema alionayo na uaminifu wake katika utumishi ambao Mungu amempa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwenye mkoa wetu tutakuwa na mradi huu kwenye vijiji na vitachimbwa visima 30. Na hapa tumeshuhudia kisima kimoja kina urefu wa mita 120 karibia na sita. Ni mradi muhimu sana katika kuchochea maendeleo ya nchi yetu, lakini pia katika kuonyesha utumishi mwema alionao kwa watu wanaoongoza. La pili ambalo nimejifunza, kazi hii kubwa inayofanywa na Daktari Samia ya kuleta maji kwenye vijiji vyetu ni namna halisi ya utendaji kazi ambao aliahidi na uliahidiwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ni matumaini yangu ya kwamba miradi hii itaongeza mapenzi yenu kwa serikali ya CCM. Ni matumaini yangu miradi hii itaongeza mapenzi yenu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Ni matumaini yangu miradi hii itaondolea maumivu makubwa mliokuwa nayo ya kuwafanya punda wawe wabebaji wa maji na hatimaye watafanya shughuli zingine za kubeba mizigo kwa ajili ya kwenda kuuza, kuongeza kipato chetu.
Zilipokuja zile fedha za Uviko 19, Rais Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yeye hakutaka fedha hizi tupige.
Uhuru Convention ndiyo ni siku ya uhuru. Jumuiya ya Watanzania Birmingham kwa kushirikiana na Jumuiya Kuu ya Watanzania Uingereza ATUK wanayo furaha kubwa kukualika kwenye tukio kubwa na la kihistoria hapa Birmingham, kuanzia ukanda wa Afrika Mashariki na Kati mpaka Afrika nzima na duniani. Hii siyo ya kukosa wewe. Tujumuike hapa tarehe 7 mwezi wa 12 2024, The Legacy Center of Excellence, 144 Porters Lane, Birmingham, B6 4W. Milango itafunguliwa kuanzia majira ya saa 5 asubuhi, na hapa tutapata fursa ya kukutana na wafanyabiashara pamoja na kuona maonyesho mbalimbali, kubadilishana taaluma, lakini pia kukutana na ndugu jamaa pamoja na marafiki. Kumbuka session ya asubuhi haina kiingilio. Session ya pili ni dinner and dance, na hii itaanza kuanzia majira ya saa 12 za jioni. Cha kufurahisha, itakwenda mpaka usiku mnene. Watoto chini ya umri wa miaka 18 watalipa paundi 15 peke yake, na kikundi cha watu wanne ama familia itakayolipia mapema itapata punguzo la asilimia 10. Kwa watakaolipa kwa kuchelewa ama watakaokuja kulipia mlangoni watalipa paundi 35 pekee. Vyakula vya kila aina vitapatikana hapa, lakini pia burudani kede kede ikiwemo live band. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia kwenye namba zinazoonekana kwenye skrini yako ama tuandikie kwenye barua pepe inayoonekana hapo kwenye luninga yako.
Parking inapatikana, watoto kuanzia miaka 10 kushuka chini ni bure. Mgeni rasmi ni Mheshimiwa Mbelwa Kairuki, balozi wa Tanzania Uingereza. Wote mnakaribishwa.
Nguvu hakika, wote pamoja tuzingatie.